Umeanza lini kazi hii ya mziki?
Kazi hii ya mziki rasmi nimeanza kuifanya 2013, kuanza kuwa producer rasmi na kuanza kuwatengenezea watu mziki. Kwanza cha kwanza kabisa ni P-Funk Majani, ni mtu ambaye alinivutia sana katika mziki, ndio alinisababisha yani mpaka amenishawishi mimi leo hii naingia kwenye mziki. Na ilikuwa ni muda sana kwa sababu nimeanza kumsikiliza tangu niko shule ya msingi kuanzia 2000 na ngapi huko 2002, tachi zake nazisikia Master J, P-Funk Majani mwenyewe, lakini mtu ambaye ameni-inspire sana mpaka leo hii naingia kwenye mziki na kuwatayarishia watu alikuwa ni P-Funk. Na haikuwa hivyo tu, pia nilikuwa before, kabla sijawa producer, nilikuwa pia ni msanii, ni artist, nilikuwa naimba. Baada ya kuimba nini, nikaona haitokuwa tu niishie kwenye kuimba, nikaingia chuo cha mziki nikasoma. Baada ya kumaliza na nini, mwisho wa siku nikaanza kufanya kazi ya mziki. Lakini P-Funk ndo mtu ambaye alinivutia sana kuingia kwenye muziki.
Resa.
Oh, niambie mwanangu.
Mambo vipi?
Poa, issue vipi?
Shwari babu.
Shwari?
Fresh.
Eh bwana, za vipi kwanza huko?
Yeah. Auko poa babu.
Eh bwana, kuna kitu fulani hapa.
Yeah.
Bora hata hivyo umekuja. Ngoja usikie kuna biti imetengeneza kama unaweza kufanya kazi.
Nakumbuka ile ile siku.
Nakumbuka ile ile siku tulikutana. Ah, twende.
Nakumbuka ile ile siku niliyokutana na huyu mwanamke, moyo wangu ulisituka sana. Nazungumzia mziki, mziki unalipa. Kwa mfano producer wetu Eddie amefanikiwa kupitia mziki. Anatengeneza kazi nzuri, kazi yenye ubora, zenye viwango kwa ujumla. Na nasi tunategemea kupata mafanikio kupitia kwake. Ndio maana nasi tunajituma ili tusimwangushe producer wetu Lesa. Nakumbuka ile ile siku niliyokutana na huyu mwanamke, moyo wangu ulisituka sana, jinsi alivyoumbika, mashallah, sura nzuri yenye mvuto ulifanya nipate, sura nzuri yenye.
Mafanikio ni mengi na nazidi kuyapata kwa sasa hivi, kwa sababu huwezi kuzungumza mafanikio kama hujasema kitu kinaitwa connection. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika mafanikio yangu nimeanza kupata connection kubwa sana, ambapo nimeanza kujuana na watu ni wakubwa sana katika muziki huu, ni hususani wanamuziki, wadau wa muziki, na ni watu ambao wanaweza kuupushi muziki au wakampushi msanii au producer mpaka akafikia pale anapotakiwa. Pia si kwa hao tu wadau, pia wanamuziki au wasanii wakubwa. Mfano akina Nurueli nimeanza kufahamiana nao, kina Keisali na wengine pia. Pia katika mafanikio kutokana na hao wasanii na wadau, pia nimeanza kupata kipato changu mwenyewe. Kwa mfano kama mimi hapa ninapanga, si ndio? Napata mahitaji yangu ya chakula, naweza kujilisha.